Asante sana. Mheshimiwa Margaret.S.Sitta atafuatiwa na Mheshimiwa Riziki Lulida. Mheshimiwa Jonas Van Zeeland ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi, lakini pia nawashukuru wananchi wa Urambo pamoja na familia yangu kwa ushirikiano wao mkubwa wanaonipa. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Pindi Chana, naibu wake, katibu mkuu, wakuu wa idara na watendaji wote walioko katika wizara hii. Kwa kweli kazi yao ni kubwa. Cha maana ni kwamba tuwape tu mawazo mengi na jinsi ambavyo wanaweza kuhakikisha kwamba kazi inaendelea vizuri zaidi ya kile kinachoendelea. Nichukue nafasi kumpongeza mama yetu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anajitahidi kupata njia mbalimbali za kuongezea mapato ikiwa ni pamoja na Royal Tour. Mheshimiwa Spika, mimi nina kata nne ambazo zinaingia ndani ya hifadhi ya taifa ya Mto Ugala Urambo. Na nishukuru serikali kwa kutupa hifadhi hiyo. Walipopitisha hapa kama azimio tulishukuru, lakini yako mambo ambayo pamoja na shukrani inabidi yafanyiwe kazi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, tulipoambiwa kwamba tumepata hifadhi, pamoja na kushukuru, mimi nilikwenda kuonana na kamati inayohusika, nikawaambia kwamba panapotokea kitu kikubwa kama hiki, watu wamepata hifadhi kwa mara ya kwanza, ni vizuri ingekuwa inatolewa elimu, kukutana na wananchi wanaohusika, kuambiwa hifadhi maana yake nini, wajibu wao kama wananchi, wajibu wa serikali, ili wajue kwamba kweli hiki tumekipata, lakini utaratibu wake wa kushughulika nacho ni 1 2 3 4. Kwa hiyo nilikwenda kuwaomba kamati husika kwamba waongee na wizara ili waje waongee na wananchi wanaopakana na hifadhi, ikiwamo ni kata nne zifuatazo: kuna Nsenda, Ukondamoyo, Ugala na Uyumbu. Na kulikuwa na umuhimu wa kukutana na watu hao kwa sababu katika mwaka 2013-14 wananchi hao walilima mazao yao, wakaruhusiwa kwamba mkivuna msirudie tena, lakini kabla hawajavuna yakachomwa mazao yao. Kwa hiyo ikaleta uhasama kati ya serikali na wananchi, kwa sababu waliwachomea mazao yao wakati waliwaahidi kwamba hawatawachoma mpaka wamalize kuvuna, ila wasirudie tena. Na ndio maana nikaona kwamba kumbe kitu kikubwa sana ilikuwa ni elimu na kukutana na wananchi ili kuweka mahusiano yawe mazuri. Na wao wananchi wa kata hizo nne walikuwa na sababu zao, wanasema wakati wa kuunda vijiji mipaka ilikuwepo, lakini maliasili ilipokuja kuweka mipaka yake ikawarudisha nyuma, wakati kama walivyoongea wenzangu watu wanaongezeka idadi. Na wao wale wazee tulikwenda nao, Mheshimiwa Asunga alikuja kama naibu waziri, Ramo Makani alikuja kama naibu waziri, Mheshimiwa Mabula alikuja kama naibu waziri wa ardhi kuja kuona mgogoro, na tuliandika barua rasmi kwamba wao wanaona kwamba eneo lao la asili wamesogezwa nyuma, kwa hiyo wana uhaba wa ardhi. Kwa hiyo ndio nikaona kwamba kwa kweli kulikuwa na haja ya kukaa nao kuwekana sawa kabla haijawa hifadhi, lakini bado tunashukuru kwamba hifadhi imepatikana, lakini kuna haja ya kufanya yafuatayo. Na huu mgogoro unajulikana, tulileta hapa rasmi. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa niaba hizo kata nne ni kama ifuatavyo. La kwanza, pamoja na shukurani ya kupata hifadhi, bado wakakae na wananchi, waongee nao, waone jinsi ambavyo watashirikiana nao. La pili, na ambalo pia nimeongea Mheshimiwa Rais alipokuja Tabora, nimeliongelea kwamba pamoja na kushukuru kupata hifadhi, wananchi kwa sababu wameongezeka, tunaomba eneo tupate angalau kilomita 5.5, hata ikiwezekana serikali tupe kilomita 6, ili wananchi waliozoea kufuga nyuki na njia mojawapo ya kupatia mapato waweze kuweka mizinga yao. Kwa hiyo bado narudia kuomba tena ndani ya bunge hili tukufu kwamba serikali ione umuhimu wa kuwarudishia angalau eka la kilomita 5 6 waweze kupata mahali pa kuweka mizinga yao na kuvuna asali na pia mifugo yao iweze kupata eneo la kupata.
Hilo ni ombi la pili. Ombi la tatu, sasa hivi hawaruhusiwi kuingia kwenye hifadhi yetu hiyo taifa kwa sababu wanasema hawawezi kwenda kuvuna asali yao. Asali inavunwa kuanzia mwezi huu wa sita na mwezi wa saba. Naiomba wizara, Mheshimiwa Spika, iwaruhusu watu wanaofuga nyuki waende wakavune asali zao tayari sasa hivi mwezi wa sita na mwezi wa saba. Lakini pia Mheshimiwa, sisi kama Urambo tuna asali yetu inakaa weusi hivi. Sasa tulivyoipata nyingi tukatafuta Wamarekani wanaitwa Follow the Honey, wakaja kuomba wakasema ile asali yetu sisi inafaa sana kutengeneza chocolate. Kwa hiyo tukaandika barua rasmi Wizara ya Maliasili na Utalii kuomba mashine na tukawaonesha eneo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kukusanya asali. Na washukuru wizara, walimtuma mwakilishi wao mkurugenzi, akaja akaahidi kwamba Urambo tutapata mashine ya kuchenjua asali na sisi tupeleke Urambo asali Amerika na kwingineko kutengeneza chocolate. Lakini mpaka sasa hivi hatujapata. Lakini mimi naamini kama wizara ilituma mkurugenzi, tunaomba ile ahadi iendelee kwa sababu serikali yetu ni sikivu, watupe mashine ya kuchenjua nani. Na la mwisho, sijui kengele ya kwanza. Kwa hiyo tunategemea kupata mashine kwa sababu ahadi ni deni. Tunaiomba serikali tuletee mashine na sisi tuchenjue asali. Na lingine Mheshimiwa, ni swala la serikali. Kama kuna tatizo, mimi ningeomba liwe linaisha. Fikiria sisi tangu 2014 mawaziri wote wamekuja, hao akina Asunga wamekuja, kina Makamu wamekuja na mama nani Mabula. Swala linaendelea. Mimi ningeomba serikali kama kuna changamoto imetokea ifuatiliwe iishe, kuliko wazo moja tatizo linaendelea miaka na miaka. Mimi naona sio kitu kizuri. Na wenzangu wameongelea sana kuhusu tembo, na mimi pia kuna tembo kwangu. Tarehe 21 mwezi huu wa 5, mzee Damian Lukaka, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, ameuawa na tembo kata ya Ukondamoyo, kijiji cha Kamalendi, na mimi mwenyewe nikapeleka pole. Naomba kweli swala la tembo liangaliwe kwa njia nzuri. Kweli tunahitaji tembo, lakini pia tunahitaji usalama wa wananchi wetu. Kwa hiyo naomba pia swala la tembo liangaliwe. Baada ya kusema hivyo, naomba tu nirudie kwa mara ya mwisho kabla kengele ya mwisho haijalia. Kwanza tupate elimu, tushirikishe wananchi. Pili, tunaomba tutengewe eneo. Tatu, tunaomba wafuga nyuki waruhusiwe kwenda kuvuna asali yao. Na nne, kama nilivyosema, mashine ya kuchenjua asali. Baada ya kusema hivyo, naunga mkono. Asante sana.
Asante sana.